Kweli 20% ana matatizo, hajiwezi kama jamii, baadhi ya watu wanavyozungumza kwamba hawezi kuya maintain maisha yake.
Yep.
20% amefuria.
Unajua mimi mtu nikisikia anaongelea neno la kufulia wala haniumizi, ananifurahisha sana. Uwezo ukamwambia vibaya mtu ambaye anatengeneza kiwanda ili awape riziki watu kama 100 au 200. Sera wangu wa kitambo simameni, mutoke shamba muje tupambane sokoni.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Mpaka Home tumetembelea Tandale anapoishi mwanamuziki mkubwa wa muziki wa Bongo Flava 20%. Au sio bana, tumekuja kupiga naye mastori mengi mengi tuweze kufahamu maisha yake na harakati zake za muziki. Kaa na sisi ili uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera ndugu yangu kabisa anaitwa Zakaria Master ndio amesababisha hii picha. 20 pa.
Mambo poa kabisa,
Mzuka. Yente.
pale pale.
Nini haswa kimekutoa Kimanzichana na ukaja kuishi Tandale kwa kina Diamond?
Tandale sio kwa kina Diamond, na hata mimi sijatoka Kimanzichana kuja kuishi Tandale. Sisi Tandale ni nyumbani zamani sana. Yeah. Na hata hivi ninavyozungumza na wewe sio kwamba eti naishi Tandale, hapana. Nipo katikati ya mji wa Dar es Salaam kwa sababu ya ukaribu wa mazingira ninayofanyia kazi. Kimi nakaa Gongo la Mboto.
Huu mjengo ni wa kwako au umepanga?
Nimekwambia Tandale mimi ni nyumbani, hapa ni home, maskani. Nimeoga mvua humu mote, humu mabati anajua tupu yangu. Yeah.
Watu wanasema 20% amepotea sana kwenye game. Hatumsikii, hatumuoni. 20 yuko wapi?
20 yuko hapa leo hii mbele yao. Na kuhusiana na kupotea kwenye game sidhani kama ina uhalisia hiyo, lakini siko kwenye mainstream, yeah.
Na kwa nini haupo?
Siko katika ule ushindani, maana sasa hivi watu hawasupport muziki, wanasupport beef na maushindani ushindani, yep.
Kwa hiyo 20 umekosekana kwenye ushindani kwa sababu watu wanasapoti beef. Ni beef za aina gani labda?
Wenyewe wanaita kiki, lakini ukitafsiri kwa lugha ya macho ya kawaida kwa mashabiki wadogo wenye upeo wa ule ambao umeishia kwenye ushabiki, hawaoni kama hiyo ni kiki, wanaona kama wale wana ugomvi fulani na fulani hawaelewani. Ya.
20% ni mwanamuziki wa aina gani na hawezi kufanya muziki wa aina gani?
Mwanamuziki wa aina hii kama niliowahi kuufanya, ya, na ndio muziki huu ambao nitaendelea kuufanya hata kama kuna muziki itakayokuja na kuondoka, ya. Na sio kwamba eti siwezi kufanya muziki aina fulani, isipokuwa nina principles zangu ambazo siwezi kuziepuka, yeah.
20 alipaa sana kimuziki na kuweka rekodi kubwa kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Awards kuwa mwanamuziki wa kwanza kuchukua tuzo 5 mfululizo. Nini kimemporomosha baada ya pale?
Hapana, kwani unafikiri sio kuporomoka? Kila kitu kina historia. Watu wengi wanaijua historia ya tuzo 5, lakini mimi nina historia ya tuzo moja kwanza ambayo niliipata kwa kutumia wimbo wangu wa kwanza pia ambao unaitwa Mane Mane. So baada ya Mane Mane mwaka 2006 kuchukua ile tuzo, pakapita miaka mingine 6 ya mpaka kufika mwaka 2011 nikachukua hizo tuzo 5. So kila kitu ni wakati, na wakati ni sababu nzuri ya kufanya vitu vyote. Hata ukisikia mtu anakula, basi atakuwa anakula kwa sababu ya wakati. Watu wote washakula kasoro yeye. Yep.
Baada ya kuchukua tuzo 5 za muziki kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Awards, ikaonekana sintofahamu. 20% na producer wake Mani Water wanaingia kwenye utata. Nini kilisababisha?
Hapana. Unajua wakati wa kupatikana tuzo 5 ndio wakati jamii ya watu wengi ilikuwa imeanza kututazama au ndio imetutazama pale. So hata jambo dogo lilikuwa linakuzwa kulingana na wingi wa watu waliotuzunguka. Lakini siku zote wanaogombana ni wale watu wanaoishi pamoja, maana ni chizi tu wanaweza akarushia mawe watu wasiowajua.
Baada ya kugombana na 20%, baada ya 20% kugombana na Mani Water, 20% amehamia kwa producer mwingine ambaye ndipo alipoanza 20% kutokuwa na bondi nzuri na maproducer ambao alikuwa anafanya nao kama vile alivyokuwa anafanya na Mani Water.
Watu wanasema ndio chanzo cha 20% kupotea kwenye game. Kuna ukweli kiasi gani?
Unajua kipindi ambacho mimi naanza kufanya mziki hata watu walikuwa hawajui ni nani na match naye. Yeah. Hata ninavyosema kwamba hiyo tuzo moja ilipatikana kwenye wimbo Mane Mane, mule hakuna mkono wa Man Water. Yaani ikiwa na maana producer na mwanamuziki yeyote yule wakikutana wanaweza kufanya kitu kizuri. Kilicho niondoa mimi mchezoni sio sababu ya kutoka mbali na Man Water. Kwa sababu hata sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe nina ngoma nyingi zipo kwa Man Water na zinasubiria kuachiwa tu, ni program tu ndo zinapangiliwa.
Ni kweli 20% ulitaka kusaidiwa na Harmonize na ukakataa?
Kwani unafikiria alikuwa anataka kunisaidia? Yeye alikuwa anataka kunipa featuring. Ule sio msaada. Yeye alikuwa anataka kuimba na mimi kwa sababu ana admire kazi zangu. Ni mtu ambaye pengine ni role model wake. Yeah, I don't know, lakini ndio iko hivyo. Yeah.
Nini kilishindikana?
Sasa mtu akiwa anataka kufanya kazi na mimi alafu ikashindikana, hilo ni swali la kuniuliza mimi? Ni swali la kumuuliza yule aliyotaka kufanya kazi na mimi, kwa sababu mimi siwezi nikaanza kuwa na kuongea sana kwa sababu ya habari ya mtu ambaye yeye imezaliwa kwenye kichwa chake. Yeah, ni vizuri labda angeulizwa yeye mwenyewe.
Watu wengi, wadau wa muziki, wengine wanadhania kwamba mwanamuziki ambaye ameanza zamani, amefanya makubwa na sasa hivi hajapata kukaa kwenye mainstream, kwamba msanii mdogo anapokuja anataka kufanya naye featuring na ni msanii mdogo anakwenda kumnyanyua msanii mkubwa. Wewe kwako mtazamo wako ukoje?
Saida Karoli aliwapeleka wanamuziki wengi kule Bukoba kwa kutumia nyimbo zake bila yeye kushiriki kwenye hayo majukwaa. Sasa huo ni msaada wa aina gani? Nyimbo yangu mfano iende ikapigwe Mtwara bila mimi kuwepo, huo ni msaada? Nyimbo yangu ikapigwa na watoto wa Kigoma Leka Tutigite, huo ni msaada? Huo sio msaada. Mbona hukuwasaidia hao kina Kiuchila? Huo msaada? Mbona haukuwasaidia hao watu waliowahi kufanya hivyo? Wengine wamebakia kulalamika na kuona kama wamedhulumiwa na kuonyeshewa dharau na vitu kibao kibao. Yeah. Huo sio msaada bwana. Mtu anapotaka kujiongezea nguvu lazima achukue nguvu kwa mtu mwingine. Watu wengi wakikufuata mtu kama 20% wanajua wewe ni mtu fulani, una watu wako sehemu fulani, bila wewe kule kazi haiendi. So anataka aende yeye binafsi kwa kutumia kazi yako. Maybe ninavyoona mimi kwa mtazamo wangu wa akili yangu ndogo. Lakini sioni kama kuna msaada, kwa sababu urithi wa mtoto wangu hawezi akauchukua mwanamuziki ambaye ameshakomaa saa hizi.
Kwa hiyo kuniambia Harmonize kuja kwako kutaka kufanya na wewe ilikuwa
Ameona kitu fulani kwangu. Ameona kitu fulani kwangu ambacho yeye kingemsaidia na mimi kingenisaidia. Sio kwamba eti mimi ningesaidiwa na Harmonize. Hapana, hiyo ni kauli tu ya watu ambao wanadhani kwamba eti mimi nina shida ya kusaidiwa na Harmonize. Yeah.
20% ni mwanamuziki wa aina gani haswa kimaisha, kwa jinsi ambavyo muziki wake anaufanya?
Mimi sifanyi muziki kama vile nashindana na mtu, sifanyi muziki kama vile eti mimi nataka kuwa mwanamuziki. No, ni muziki ndio nataka kuwa na mimi. Yeah, napopata wakati nafanya muziki, yeah, kama vile maisha ya kawaida.
Unakosa nini ambacho kinasababisha usishine kwenye game kama ulivyokuwa ukishine zamani? Na mimi hapa nimesikiza baadhi ya nyimbo zako nyingi ambazo hujazitoa, naona ni nyimbo kubwa. Nini kinakosekana kwa 20%?
Mimi siwezi kutoa nyimbo kama underground. Pengine hicho ndio kinachokosekana. Unajua unaweza ukawa na capital lakini unahitaji watu. Mimi bado kuna mapungufu ya watu.
Ni kweli 20% ushawahi kufuatwa na Freemason ujiunge kwenye kundi lao ili kuongezee kitu?
Hapana. Mbona unauliza vitu ambavyo kila mtu anaweza akashtuka. Unajua vitu vingine vinahitaji siku na siku kuvizungumzia, sio vya kuzungumzia wakati wote, kwa sababu sometimes ukimtaja mshenzi unamtukuza. Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho.
Babu vipi mzee? Ilishawahi kutokea, yeah. Lakini sio story na I don't need to talk about that things. Yeah. Tuachane, tuyafunike, tuongelee habari zile ambazo maybe watu wanapenda kujua kuhusiana na mimi. Yeah.
Wimbo wa Manemane ndio ulikutambulisha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na ukateka East Africa. Wimbo ule kwako unapousikia au unapofikiria kwamba ndio ulikutambulisha kwenye game, unaupa thamani gani?
Ni miongoni mwa nyimbo zangu zenye historia kubwa kwangu mwenyewe, yeah. Kwa sababu kwanza niliuandika nikiwa bado kijana mdogo. Niliandika wimbo huo nikiwa na miaka 14, kitu ambacho anatakiwa aimbe mtu ambaye ana familia au mtu ambaye anaenda kuanza familia.
Na ulikuja kuutoa mwaka gani?
Nilikuja kuutoa, kwanza nilianza kuutoa first time ilikuwa mwaka 2002. Sikuutoa, nilirecord mwaka 2002. Sehemu moja panaitwa kule Kunduchi, kwa rafiki, kwa brother yangu mmoja anaitwa Sefu Mduda. Kule ndo tulitengeneza katika studio moja alikuwa anaitwa Saifi Record. Yeah. Ilikuwa na quality nzuri kwa wakati huo, unajua. Yeah. Lakini ukaja kuonekana kwamba ni mwepesi baadaye. Yeah. Kwa hiyo hata kwenye albamu ya kwanza ile original version haikuwepo. Ikawekwa ile ambayo nimefanya na Bizman.
Moja ya ngoma yako ulimshirikisha mwanadada Shilole anayemiliki Shishi Food na mwanamuziki na mdada ambaye yupo kwenye sinema za Tanzania. Kipindi kile ilikuwaje kukutana na Shilole na kumweka kwenye ngoma yako?
Yeah, ilikuwa ni vizuri sana kwa sababu sisemi sasa sio mzuri, lakini Shilole yule alikuwa ni wa moto sana wakati huo. Kwa hiyo alikuwa ni kama ua katika ile wimbo. Hata sasa ukitazama unajua kabisa humu ndani kuna mwanamke mzuri, yeah. Lakini vile vile ni mtu anayejitafuta, anajipambania. Ni mwanadada ambaye ukiwahi kushirikiana naye kabla hajawa Shishi Food, unaweza ukasema I feel proud about her. Yeah.
Kuna ukweli wowote kwamba mlikuwa mna mahusiano ya kimapenzi wewe na Shilole kipindi kile?
Hapana, mapenzi ya ushikaji tu, rafiki, kaka na dada, ni mapenzi ya kawaida.
Kwa nini baadhi ya mashabiki walikuwa wanahusisha kwamba nyinyi ni wapenzi?
Kwa sababu 20% huyo ni wa moto, yeah, na Shilole huyo ni mzuri.
Hakuna kilichotokea.
No, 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 no. Kwanza huwaga sipendi sana hayo mambo ya mahusiano kazini. Sababu hata kuna baadhi ya watu wanaamini hata ile filamu yangu ya Mama Neema, yule msichana mimi ni mwanamke wangu, lakini hata siku moja hatukuwahi kujadili kuhusiana na swala hilo. Yeah.
Ukiwa unaandika ngoma, ni vitu gani haswa unavizingatia? Utaki vitokee kwenye nyimbo yako na utaki vikosekane kwenye nyimbo yako?
Ningependa hata nyimbo ya yoyote ile ambayo napenda kuimba niongelee vitu vitakavyomnyanyua mtu kifikra, ya at least apige hata hatua mbili kutoka hapo aliposimama kifikra, ya. Ya, na sipendi nyimbo yangu iwepo na kasoro ya kuitwa BASATA au COSOTA, yeah.
Unazungumziaje uandishi wa wanamuziki wa sasa hivi ambao wamekukuta wewe kwenye game?
Wanaandika vizuri sana kwa sababu mwandishi mzuri ni yule ambaye hata ukimwambia andika kuhusu chupa anaweza kuandika. Sio lazima aandike kuhusu mlima. Yeah.
Ni nyimbo za aina gani huwezi kabisa kuzisikiliza, hata ukitaka kushirikishwa huwezi kushiriki kwenye ngoma ya namna hiyo?
Nyimbo zenye maudhui mabovu, zisizofundisha wala kuelimisha jamii, hizo siwezi kushiriki.
Ni kweli 20% ana matatizo, hajiwezi kama jamii, baadhi ya watu wanavyozungumza kwamba hawezi kuya maintain maisha yake.
Yep, siwezi kweli. Na sidhani kama yupo binadamu anaweza ku maintain maisha yake. Yep.
Kwa nini?
No one perfect. Yeah.
20% yule wa tunzo 5 na pesa nyingi, sasa hivi hana kitu kabisa, kachoka, amepauka. Ukisikia hivyo unajisikiaje?
Hiyo unasema wewe, mimi sijapauka. Hata wakati nina pesa nyingi nilikuwa na pozi hili hili, muonekano huu huu, muuza sambusa na vitumbua yule yule, marafiki zangu wale wale. That's why pengine ndio maana sionekani nikiendelea. Maana watu wengi wanadhani kuendelea ni kubadili marafiki kila mwaka. Yeah. Ila leo ukituacha kwenye bewa hili, usije ukatukuta kwenye bewa lingine ukasema tulikuwa pamoja.
Ni kitu gani ambacho unajivunia umefanya kwa sababu ya kipaji chako na muziki wako unaofanya kama hazina ya baadaye?
Yeah, vitu vingi tu. Kwanza naishi kwa sababu ya muziki wangu au kipaji changu. Yeah. Siishi kwa sababu ya elimu.
walionipa wazazi wangu. Yeah, sijaajiriwa toka nimeanza maisha yangu. Nimejiajiri mwenyewe kwenye ajira niliyojiajiri.
Kutokana na muziki wako ushawahi kununua gari ambayo baadaye kuja kuonekana watu wakaja kusema oh, 20% kafuria kauza gari. Ukweli ukoje?
Mimi sikununua gari moja tu, lakini mimi sio mtu wa show off. Tena niwaambie tu wale watu ambao wamekaa kazi yao kusema kitu fulani, mtu fulani amefulia, mtu fulani hana kitu, wasije wakadhani wale wanaowatazama wao wana kitu, ila wale wanaowatazama wao ni watu wanaoweza kuact tu. Yeah, wanaweza kuact maisha mazuri aliyakuwa hawana. So tofauti na mtu kama mimi, mimi niko open, so naruhusu kusikia chochote. Unajua kuna mwanamuziki mmoja wa hip hop Fid Q aliwahi kusema mtu akikutusi ukigeuka ukamaindi ujue hilo tusi linakuhusu, au akakuita jina baya ukigeuka ujue hilo jina linakuhusu. Haina haja ya kuchukua vitu. Sijui alitumia msamiati gani, maana ni mtu wa misamiati sana, lakini iko hivyo, usichukulie vitu personal. Yeah, alisema hivyo. Yeah. Kwa hivyo me I don't care. I don't care. Kwanza hainisumbui hata kidogo. Yeah.
Bana, hii ni Mpaka Home. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko na 20% home kwake kabisa. Huku ni Tandale, ndipo anapoishi mwanamuziki mkongwe wa muziki wa Bongo Flava 20 pa 20 asilimia ile, au sio bana? Huyu hapa mwamba. Kipindi cha Mpaka Home kina mambo mengi sana. Natamani nijue 20% ukiamka asubuhi huwa unafanya kitu gani cha kwanza?
Namshukuru Mungu.
Baada ya hapo
Ndio naenda kufanya hatua zile ambazo wote wanafanya, aidha kupiga mswaki au kupata kiamsha kinywa kwanza alafu ndo upige mswaki. Inategemea na jinsi utakavyoamka. Maana kuna wakati mwingine hata mswaki unaona hebu utapiga baadaye kwanza jinsi ninavyotetemeka mwili.
ushawahi kula kabla hujapiga mswaki asubuhi?
Mara nyingi sana inatokea, kwani mswaki si wangu, chakula si ni cha kwangu. Yeah.
Una maamuzi?
Yaani nianze kukimbilia mswaki na wakati tumbo linataka chakula, hiyo ni madonda ya tumbo unaita.
Hiyo ni asubuhi. Na inapofika mchana, chakula gani huwa unakipenda zaidi?
Dongo dagaa. Yeah.
Na huwa anakuandalia nani kwa maana ya kukupikia?
Hakuna mtu maalum wa kupika dongo dagaa, maana sisi wenyewe ni mafundi sana. Dongo dagaa sisi tunalitoa daily.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa mwanamke anakuja anaondoka, anakuja mwingine anapiga dongo anaondoka.
Hapana.
Wewe ni mtu wa namna gani?
Hata sijui mimi ni mtu aina gani, lakini hiyo tabia ulisema sina kabisa. Siendeshwi na vitu kama hivyo. Yeah.
Dongo dagaa mchana, na inapofika jioni, yani usiku, dina inakuwa nini?
Whether michemsho au whether dongo tena, maana mi wali sio mpenzi. Yeah.
20% una watoto wangapi?
6
Na una wake wangapi?
wamama watatu tofauti.
Umeoa au bado?
Bado niko karibu kuoa.
Kwa hiyo 20% umezaa nje ya ndoa.
Ndio.
Kwa nini umefanya hivyo na wewe ni Muislamu?
Sasa swali la kwa nini hilo tutaulizwa mbinguni. Kama kuzaa ni dhambi, basi tutaenda kuulizwa mbinguni.
Kwa nini ukuoa?
Kwani kutoa mimba na kupata mtoto dhambi ni ipi? Eti
Ilikuwaje kwa mke wako wa kwanza akakupatia mtoto lakini 20% kutaka kufunga naye ndoa? Maana siku hizi ukikaa na mtu miezi 6 tu maana yake unamuita mke tena.
sogea tuishi wanaita, sio mke, ni sogea tuishi.
Ndio staili zako.
Sometime no, sometime yes, kwa sababu mimi sikutaka kuoa nikiwa mvulana, maana mvulana huwa anaoa msichana. So nilisubiri niwe mwanaume niwe mwanamke. Na swala la kushiriki au kutoshiriki, sasa hiyo ni jinsi ya we mwenyewe mazingira yako unaishi vipi. Yeah.
Wakati unamsogeza sogea tuishi mwanamke wa pili, mwanamke wako wa kwanza alikuwa na watoto wangapi?
Unajua ni mwanamke wangu wa kwanza ndio mwanamke aliyonizalia watoto watatu kati yao. So siko na idadi kubwa ya wanawake kama unavyodhani au ya michepuko sana.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu bahati moja, mimi sijawahi kuwa na girlfriend yetu wa kucheat naye au wa kuchepuka naye, sikuwahi, yani sikuwahi. Yeah. That's why nilikuwa napata watoto na watu ninaoishi nao
Hawa watu wote watatu, hawa Sogea Tuishi wake zako, walikuwa wanafahamiana?
kabisa. Sio walikuwa wanafahamiana mpaka kesho.
Na maisha yalikuwaje sasa?
Maisha yaweje? Maisha yaweje? Kila mtu anakuwa na nafasi yake na wakati wake. Yeah.
Huko Tandale sijamuona hata mwanamke mmoja Sogea Tuishi wale waliokuzalia watoto 6.
Unajua wewe umeng'ang'ania kwa sababu ya kipindi chako cha mpakahome, umeng'ang'ania kwamba mimi hapa ni nyumbani kwangu ndipo ninapoishi. Nimekwambia niko njia panda kwa sababu hapa ndiko karibu na mazingira ninayofanyia kazi. So when, yani wakati ukifika ninakuwa na kazi ambayo itani keep busy because gari yangu iko broke juu ya mawe. Siwezi kutoka kule ninakokaa kuja kuihudumia kazi yangu kila siku au kutoa pesa mfukoni kila siku kwenda na kurudi. So huku ni nyumbani, nahamisha majeshi, iwe ni wiki, mwezi, alafu narudi kwenye maisha ya kawaida.
Kwa hiyo gari iko juu ya mawe.
Ya, ni kawaida. Ya, ni kawaida, ni kawaida sana. Tena ilikaa juu ya mawe kabla haijakuwa na ugonjwa wowote.
Nini shida?
Mambo mambo tu, mambo mambo. Yeah.
Yaani ilikuwaje mambo hayo? Mpaka gari juu ya mawe, umeshindwa kulipa mafuta, umeshindwa kununua spare, au ndo kama anavyosema watu kwamba 20% amefuria.
Unajua mimi mtu nikisikia anaongelea neno la kufulia wala haniumizi, ananifurahisha sana. Kwa sababu ndio staili nzuri ya maisha. Yeah. Na napenda wewe unairudia rudia sana hiyo kauli kila kwenye swali lako.
20 amefulia.
Yeah, safi sana.
Nasemaje? 20 amefulia.
Pale pale. Pale pale. Yeah. Kuto kutumia gari ni maamuzi ya mtu. Inategemea yeye anaelewa vipi hiyo gari yake. Unajua usione watu wanaendesha magari, wewe ukadhani kwamba wanaendesha magari. Wengine wanaendesha mafisi, wengine wanaendesha majoka hapa hapa town. That's why unaweza ukakutana gari mbili zinafanana sana, copyright, lakini ukashangaa tu macho yako yamenasia kwenye gari moja. Basi lazima kuna kitu macho yako yanataka kukuonyesha, lakini wewe mwenyewe akili zako ndo hazifanyi kazi vizuri.
Una maana gani?
Sisi tunatumia magari kama vyombo vya starehe nini, lakini kuna watu wengine wanathamini na kuona kama roho. Na mwingine anaposema, akiambiwa kwamba huna gari anajisikia vibaya sana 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 sana. Na mwingine akisikia wewe una gari yeye hana, anajisikia vibaya sana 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 sana. Hata huu muziki kuna wengine wanaufanya kwa kutumia nguvu za giza, lakini kuna sisi wengine tunaweza tukaufanya hivi hivi na tukachukua tuzo nyingi. Si unajua? Sijui unanielewa hapo.
Kwa hiyo wanaroga
So na siwezi nikaenda direct kwenye vitu kama hivyo, ila naweza nikakwambia tu kama unayo akili utafahamu. Mfano, wakati marehemu babangu yuko hai, ilikuwa tunashirikiana kununua magari ya kubebea mizigo. Tunafanya hivyo na kufanya hivyo. Nikaja siku moja wakati naenda kule home, nikamgonga mtu kwa kutumia gari. Lakini sasa yule mtu, eti mtu anagongwa alafu haruki wala haanguki, anadandia kwenye wepa. Ushawahi kuona wapi?
ya gari.
Kwenye wepa. Gari inasota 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 mpaka inatulia, eti anaruka anakimbia. Huyo ni mtu.
Niambia umemgonga mtu au uliona nini?
Alikuwa ni kama zombie, zombie si zombie. Maana anatembea hivi, aliweka shingo hivi ndio yuko barabarani. Piga breki yupo kwenye kioo, hajaumia. Na yani kitendo cha gari kusimama tu ameenda. Sasa nimeenda kumsimulia marehemu babangu. Akanambia tatizo lake mnanunua magari tu mnaingia barabarani, hata hamsomii dua, hata hamfanyii chochote. Nikaona kumbe ndo wanavyofanyaga.
Kwa hiyo natakiwa tusomee dua kwanza.
Kumbe watakiwa watu wavunje nazi nyingi, wafanye vitu vikibao, ndio sasa maisha gani haya?
Baada ya baba kukwambia, ulivunja kwa hizo nazi?
Hapana.
Ilikuwaje? Na uliona maluelue kwenye gari yako
Na mambo yaliongezeka zaidi ya hayo. Ya, nakumbuka siku moja nishai kutoka kama kilomita 5 reverse, kama mtu aliyerukwa na akili. Bahati nzuri tu ikawa nimefika hadi nyumbani kwa reverse
ukiwa timamu kabisa,
kabisa kabisa.
hujapiga chochote kichwani.
Sijapiga chochote. Yani nimeenda somewhere, maliza kula, sasa niende kwenye gari, nigeuze gari. Yani nakuta gari haigeuki, inaingia barabarani reverse. Yani mimi kazi yangu ikawa ni kukwepa tu nisiende kwenye mitaro. Nje huko nasikia watu huyo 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 huyo. Hamna breki nini, hamna chochote, yani gari inaondoka, inaondoka, inaondoka. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuendesha gari yangu.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nini ulifanya?
Nikamwita rafiki yangu nikamwambia njoo chukua gari kaipeleke kule kwako. Nikaanza kutumia gari yake. Yeah. Lakini pia ile asili ya uoga nikawa bado niko nayo. Kwa hiyo nikawa siko tena normal ninaposhika gari. Nikaona isiwe tabu, nikawa ni mtu wa kuendeshwa. Hata sikuwa interest na hiyo gari. Maana nilitaka at least hata nibadilishe, uende ikawa kitu kibaya kipo humo. Ilikuwa imeanza kuuzwa milioni 15. Hakutokea mtu. Milioni 13 hakutokea mtu. Milioni 10 hakutokea mtu. Milioni 8 hakutokea mtu. Mpaka milioni 5 hakutokea mtu. Ndo nikasusa.
Ukaiweka juu ya mawe mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Sasa inakula kutu mzee.
Hata sitaki kujua. Unaanzaje kudili na kitu ambacho kiko tayari kukuua? Yaani haitaki kuuzika ili mradi tu wewe iondoke na wewe au?
Unaamini kuna watu wanakuchezea ndio maana unahisi ufanikiwi kwenye mziki wako kwa kipindi hiki?
No. Mimi kwenye mtu, mimi napambana na shetani. Sipambani na mtu. Mtu ataniweza wapi mimi? Mtu ataniweza wapi? Kimfano ukisikiliza mashairi, kuna mashairi gani sasa hivi yana uzito wa kushindana na mashairi yangu? Kwa hawa watoto wanaoimba imba. Hakuna. Japo kuimba wanajua. Lakini mashairi yale yenye uzito ambao umethibitishwa na wazazi wao, wazee wao, wanasikiliza, wanapenda. Nani? Lakini je, tunashindana nini?
20. Kama unaamua kuwasemea wanamuziki wenzako wakubwa ambao umeanza zamani kidogo na hawapati nafasi sasa hivi kwenye game, wengine wanaamini kwamba wamefulia kwenye uandishi na vitu kama hivyo, unatamani uongee nini ili watu waweze kujua, wadau wa muziki, wanachokikosa wasanii wa kongwe?
Si kwamba hawana cha kuimba, ila ni design kama wameisusia hiyo game kwa sababu ya kuona kwamba hawapati ile heshima yao stahiki. Ni kama vile hawakuwahi kufanya kazi yoyote hapo nyuma kwenye wakati wao. Yeah, lakini mimi tu niwaambie, kuliko kupanic ni bora mrudi mjini mpambane sokoni. Yeah. Kwa sababu watu wameishi na sauti zenu, sio tabu sana kuwasikiliza. Yeah.
Unaposikia msanii fulani amesaidiwa na msanii fulani, wewe kama mkongwe una lipi la kusema?
Ni kitu kizuri, kitu kizuri sana, kwa sababu uwezo ukamwambia vibaya mtu ambaye anatengeneza kiwanda ili awape riziki watu kama 100 au 200. Kwa hiyo kama wewe ukipata hela, umepata maisha, ukapata na uwezo wa kumsaidia mtu, ni kitu kizuri. Mbona mimi ambaye nasemekana sina hela, sina nini, mbona ninaye mtu ambaye anamsaidia anaitwa Abel Dracula. Yeah. So kama unacho chochote cha kusaidia mtu, ni vizuri kumsaidia mtu. Yeah. Yeah.
Makundi mengi ya muziki kipindi chenu yamevunjika kabisa, unadhani ni kwa nini?
Makundi mengi ya muziki ya kipindi kile yalivunjika kwa sababu wakitazama walipotoa huo muziki wa Bongo Flava hawangekubali kuburuzwa au kunyonywa hadi kwenye maisha ya sasa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Babylon huwaga wana kawaida wakikutana na kundi la watu ili kuwa destroy, Wanawagawanya kwanza. Mfano anaambiwa wewe Feruzi, wewe Feruzi ujue mkali kuliko Daz Baba ujue wewe. Kumbe pale hakuna watu wanataka kupiga hela ya Daz Baba kimpango wao na ya kwako wewe kimpango wao. Na mwisho wa picha ile ladha ya Daz Nundaz inaondoka. Yeah. Kitu kama hicho.
Kwa hiyo kuna ujanja wa wajanja ambao wanawasimamia hao wanamuziki ndio wasababisha wavunje makundi.
Sio kuwasimamia wanamuziki, wale watu ambao wanajifanya wameichukua tasnia mikononi ndio wanatumiaga hizo protocol. Yeah.
Unatamani uambie nini wanamuziki wenzako wakongwe, kuwatia moyo na kuwapa nguvu ili waweze kusimama tena?
Mimi nawaambia tu wasimame. Masela wangu wa kitambo simameni, mutoke shamba muje tupambane sokoni. Hizo propaganda malalamiko acheni, fanyeni vitu viwarudishe mjini. Ona wale makuzi wanaleta mashauzi ya kutufundisha kazi, ili baadaye tuwe mbuzi tule kwenye kitanzi. Siwezi.
Unatamani kufanya nini mwaka huu wa 2023 kabla hujapinduka mwaka 2024?
Nimechelewa. Let me start at over.
Nataka wategemee nini kama Mwenyezi Mungu akituvusha na kufika mwaka 2024?
Kwanza huenda nikafungua mwaka na wimbo wa Nyota. Yeah, Nyota. Baada ya hapo nitawaletea ngoma nyingine ambayo iko kwa Manuota inaitwa Watabiri. Yeah, lakini vile vile watu wangu upande wa movie wajiandae kwa sababu sasa hivi ninavyoongea niko location, natengeneza movie inaitwa Psychology. Yeah. So Mungu ataleta.
Wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wimbo wako ushawahi kutumika kutengenezea movie ambaye star wa movie ulikuwa wewe mwenyewe pia. Ilikuwaje ile?
Sio wimbo wangu. Mule ilichukuliwa mtiririko wa nyimbo ndio ikawa story ya movie. Ikakombainiwa na kuwa wimbo mmoja, lakini ni nyimbo tofauti tofauti. Tulianza na Mane Mane, Maisha ya Bongo, Binti Kimanzi, Ningekusamehe na feature ipo mule. Yeah, hadi kuja kwenye Mama Neema. Yeah.
Na movie ilikuwa inaitwaje?
Ile ilikuwa inaitwa Furaha Iko Wapi kwa sababu ya mtiririko wa nyimbo nyingi ambazo ziko mule ni zile ambazo kama vile ni unhappy. Yeah. Tofauti na ile ambazo za kusema rusha mikono tufurahi, tucheze, turuke. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unajiamini sana, hata kutoa future inakuwaga mara moja moja sana. Nini kilikupelekea ukamshirikisha Bushoke kwenye wimbo wako wa Binti Kimanzi?
Mimi namkubali Ruta kwanza, lakini pia vile vile hata aliyekuwa ananisimamia pia ni mtu anayependa sana miziki ya aina hiyo ya Ruta na miziki yangu. Kwa hiyo ile chemistry aliona kwamba itakuwa ni nzuri sana. Yeah.
Labda uongee chochote ambacho wasikilizaji na watazamaji wa kipindi cha Mpaka Home hawakijui, uzungumzie cha mwisho.
Kitu asichokijua ni kwamba mimi bwana sijiamini wala nini. Ila kinachonifanya nije au kile ambacho kinaonekana kama ni kujiamini ni kwa sababu najua tu kwamba mimi najua. Yeah.
Nini ambacho unakiogopa sana kuja kujirudia kutokea kwenye maisha yako?
Naogopa sana kurudia kupanda boti ambao umbali mrefu. Yeah.
Kwani ilikuwaje?
Nishawahi kukutana na maiti tatu zinaelea kwenye maji. Alafu kitu cha ajabu, abiria na wale wanaofanya kazi kwenye ile boti wanaona ni kitu cha kawaida tu, yani kama vile unapishana na mzoga wa samaki.
Upande wako ilikuwaje?
Niliogopa sana.
Na ulifanyaje?
Basi tu sasa utafanyaje?
Mkazipita.
Kama vile imeibiwa, kwa sababu wenyewe wanakuambia maiti haikai mule, kwa hiyo itaenda tu huko, itakutana na wenyewe. So sisi tunaenda huku, wenyewe zinaenda hivi, huku tunakwenda tutazipeleka wapi? Pengine hizo ndugu zake wanaenda kutafuta kule maji yanakwenda kuangukia. Yeah.
Mkapita sha.
Kabisa. Sasa toka siku hiyo nikaiangalia ile boti yetu, nikaona hapa Sijirudii tena kwenye kufanya jambo kama hili. Viko vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida mtu huwezi kupenda vijirudie, lakini hivi ambavyo binadamu amezoea kuviongelea sio vyenyewe kabisa kwenye maisha.
Nitajie top 3 yako ya wasanii wa Bongo Flava ambao ukosi kuwasikiliza.
Kayumba, Aslay na Rayvanny.
Tatu bora hiyo.
Nahisi kwa sasa. Yeah.
20%.
Yeah, kwa sasa. Yeah, lakini ukiniambia mziki niseme nisikilize mziki, naweza nikakujazia watu kibao, wengi wako Uganda, wengine wako hapa, wengine wako Jamlock, wengine wako wapi wapi.
Bana, hii ni Mpaka Home, huku maskani Tandale anapoishi kaka yetu mkali wa Bongo Flava aliyechukua tuzo 5 za Kilimanjaro Music Awards na kuandika kwamba yeye ndio msanii wa kwanza kuchukua tuzo nyingi Tanzania, 20%. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Zaka Zakaria, Zaka za Master, ndio mpango mzima. Chupa la Mpaka Home ilo hapo limenyoka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.